Unaangalia Michuzi TV.
Siku tatu hizi zilizopita kumekuwa na taarifa za upotoshaji wa kile kilichodhamiriwa na serikali. Ni kwamba kilichodhamiriwa na serikali ni kwamba unapopata huduma kwenye benki au taasisi ya fedha, kuna ada ambayo mwananchi unatozwa. Ile ilikuwa haikatwi kodi ya ongezeko la thamani. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika, wewe ukitozwa shilingi 1000, ile shilingi 1000 inachukuliwa yote na benki au taasisi ya fedha. Serikali ilichokifanya ni kwamba kwenye hii shilingi 1000 ambayo unatozwa mwananchi kama ada ya kupata huduma kwenye hiyo benki au taasisi ya fedha, basi serikali ipate 18% ya ongezeko la thamani. Kwa lugha rahisi, kwenye hiyo shilingi 1000, shilingi 153, mia moja kama 52.5 ni 18% ichukuliwe na serikali, na shilingi 847 ibaki na mwenye benki au taasisi ya fedha. Lakini siku mbili tatu hizi kama mmeona, wanatoa taarifa kwa wananchi kwamba huduma zote kwenye benki na vyombo vya fedha sasa zimeongezewa gharama, kwa sababu wanaongeza ile gharama ya VAT ambayo ni 18%. Huo ni upotoshaji. Sasa sisi tulichokifanya ni kwamba wale wanakuwa regulated na Benki Kuu ya Tanzania, tumesha wapa taarifa Benki Kuu ili washughulike nao, lakini pia Mamlaka ya Mapato Tanzania pamoja na Wizara ya Fedha, mpaka sasa hatujatoa mwongozo wa hiyo sheria mpya ambayo imepitishwa au imefanyiwa marekebisho. Lakini pamoja na kwamba hatujatoa, bado Mamlaka ya Mapato Tanzania pamoja na Wizara ya Fedha zipo kutoa ufafanuzi wa haya masuala ya kodi. Kwa hiyo hakuna sababu ya msingi kwa benki hizi pamoja na vyombo vya fedha, taasisi za fedha kutoa taarifa ambazo sio sahihi.